Neno kuitwa mwehu kwa binti yangu nimelizoea, sina namna, ila naumia. Binti yangu Kulwa Petro ana tatizo la usonji. Kwa wengine huenda ni karaha, lakini kwangu ni faraja ya moyo wangu.
Ananitaga mwehu na anasema safi tu, nami namwombea kwa Mungu, Mungu anisamee, anisaidie tu, kwani ndio mimi. Wengi wanaomdhihaki unakuta hata watu wazima kabisa wanamdhihaki mambo ya ziaka. Unaweza ukamkuta hata kwenye kikundi cha watu wazima kabisa wanamwambia maneno mabaya. Na wakati mwingine si mimi mwanadamu, inakufika jaziba hata unafika unaweza hata hasira inakukuta unafika hata kwenda kumtandika mbele za watu.
Ni Mariam Petro, anaishi kijiji cha Karumwa wilayani Nyang'hwale. Ana watoto mapacha, Kulwa na Doto. Lakini Kulwa alipata changamoto kipindi cha ukuaji wake. Akiwa na miezi 3, Kulwa alipata shida ya kiafya kama kuugua mara kwa mara na pia shingo yake kulegea. Alihangaika sana kumpeleka hospitali.
Mama, nachokuomba uvumilie, kichwa chake kitakuwa kiko sawa. Kamwambia daktari haina shida, hiyo ni mipango ya Mungu. Tumeendelea kuwa naye, tumekaa, afya ilikuwa dhaifu sana, ila namshukuru Mungu. Baadaye baada ya kuwa na kupata huduma za kila aina, afya ikaanza kujirudi. Kawa mtoto wakawa mzuri tu, ila akili sasa ikawa kichwa kiko sawa.
Aliamua sasa kumlea mwanaye akiwa na hali ya ulemavu na akaona ili kumsaidia amwanzishe shule.
Namshukuru sasa hivi hata kazi ukimtuma kazi anafanyaga zote, anasomba maji, vyombo anaosha, anafua, kila kitu anafanya, ila kasoro kitu kimoja jikoni. Ndugu zake wakawa wanamzuia zuia, ila kidogo afadhali hata jikoni wakati mwingine akiwa amechelewa kutoka shuleni anakuwa nampa mtihani kidogo kidogo, kama kaugali anasonga, mboga anasonga vya kwake peke yake anakula.
Shughuli za nyumbani anazifanya vizuri na hii imesaidia kutokuwa tegemezi kwa ndugu zake.
Anaendelea kwenda shule hivyo hivyo, na umri ndio unavyoona unazidi kukua. Amesoma shule, ila kidogo alipoanza ile shule nikawa naona mwamko afadhali afadhali. Maanake zamani hata ile kutamka maneno ilikuwa ni shida shida. Ukimwambia hata kuhesabu alikuwa hajui. Lakini ameenda shule nikawa namwambia vitu vingine hesabu anaweza.
Kulwa ana tabia kuondoka nyumbani bila kuaga, na hii huipa kazi familia kumtafuta. Na mama Kulwa anaiomba serikali iharakishe ujenzi wa bweni walau akae shuleni kwa usalama wake.
Ila sasa hilo la kwenda hosteli natamani aende sana. Manake akikaa hapa mnavyomuona anaweza akakaa kidogo anakuchenga, anamwambia ngoja niende hata chooni, huyo anapitiliza.
Vitu ambavyo umejua.
Najua kusoma.
Hebu tuhesabie moja, tuhesabie kwanza, tuone kama unajua kuhesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 9, 7, 8, 6.
Sema 9.
9. 10.
Ungana nami katika makala hii kuona namna watoto wenye ulemavu wanavyoishi na jamii zinazowazunguka kupitia mradi wa kuondoa mila potofu dhidi ya watoto wenye ulemavu mkoani Geita unaosimamiwa na Jimbo Katoliki Geita kwa ushirikiano wa mgodi wa dhahabu wa Geita kwa ufadhili wa Geita Gold Council. Mradi unatekelezwa katika kata 12 zilizopo katika halmashauri 6 za mkoa wa Geita. Walengwa wakuu ni watoto wenye ulemavu kuanzia umri wa miaka 0 mpaka 12 waliosajiliwa katika shule mbalimbali. Pia mradi utalenga kufanya kazi kwa watoto wenye ulemavu walio na umri wa kwenda shule lakini hawaendi. Timu inayofanya kazi hii ya kuwaibua watoto wenye ulemavu kwa kushirikiana na wataalamu kutoka halmashauri husika haikuwa na kazi ndogo hata kidogo, hasa kuwatafuta waliko walengwa. Wengi wanaishi mazingira ambayo wakati mwingine kufikika ni changamoto, lakini iwe jua iwe mvua, lazima wafikiwe.
Familia ya Juma Lubango ambaye anaishi na wazazi wake na mmoja mtoto wake ana ulemavu wa viungo. Anaishi katika wilaya ya Bukombe, kata ya Liamba Mgongo. Ni mwendo wa zaidi ya dakika 30 kuifikia familia hii kutoka mahali ambapo magari yamebaki, kwani hakuna barabara ya kupita magari. Juma anasema mtoto wake Eliza alizaliwa mwaka 2019 akiwa na ulemavu, hali ambayo iliwapa mshtuko.
Alivyozaliwa mtoto yule na tukamuona na matatizo, yani tulisikitika sana, sema kwamba tukaanza kuwaza kwamba huyu mtoto vipi sasa tutamleaje sisi kama alivyozaliwa hivi na tulivyo sasa nyumbani hapo, mazingira ya kumlea ikawa ni vigumu.
Walimpeleka hospitali bila mafanikio.
Tulimpeleka hospitali ya Mission na nili Sengerema. Kule Sengerema tukawa tukampeleka ndani ya mwaka mmoja. Hivyo basi mpaka tukaambiwa kwamba tumpeleke hospitali nyingine ya Bugando. Tulivyoambiwa vile hatukuwa na nanili hela ya kumpeleka, ndo tukarudi nyumbani, tukawa tunaishi naye mpaka sasa hivi.
Suala la elimu kwa mtoto wake hakuweza kulitimiza, akiwaza anawezaje muda wa kufanya shughuli za kiuchumi na hapo hapo ampeleke shule, na hasa ukiangalia umbali wa shule ilipo.
Ndo tukawa tunajiuliza tu kwamba tutampeleka shule, na shule yenyewe ni kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Sasa kazi zingine za kufanya ndo tukawa tunakosa nani muda wa kufanyaje wa kumpeleka shule.
Kwa sasa anamlea mtoto wake mwenyewe kwani mke wake alifariki, na anasema hataweza kumwacha mwanaye ateseke na kuomba msaada walau kupatiwa kiti mwendo imsaidie mtoto wake.
Kukimbia sio suluhisho, ni bora tu ukapambana naye ukaishi naye tu mtoto, sio kwamba eti mkimbie. Unaweza ukamkimbia sawa, ukaenda kule tena ukakutana na hicho, utakuwa mtu wa kukimbia kimbia tu. Maana Mungu huwezi ukajua kwamba amekupangia nini wala amekusudia nini.
Siku zote Juma anawaza endapo wazazi wake watafariki, nani atamlea Eliza kwa upendo? Familia hii inaikirimu timu hii kwa kupata chochote cha kuweka tumboni, kwani safari haikuwa rahisi kuwafikia.
Tunaomba ubariki vipaji vyetu, tubariki na sisi, tubariki na watu walioviandaa, ili wote tutumiapo tupate nguvu za kutumikia vyema kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Eliza, kweli kweli, mtoto mzuri.
Malengo ya maendeleo endelevu yanahimiza kuwa hakuna mtoto anayepaswa kuachwa nyuma. Na utafiti uliofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF unaonyesha kuwa kati ya watoto milioni 240 wenye ulemavu duniani, nusu hawajawahi kuhudhuria shule, theluthi moja hawapati chakula bora na cha kutosha, na pia watoto wenye ulemavu wanawakilishwa kwa njia isiyo sawa na wengi wao wanaachwa nyuma.
8 jumlisha 4 inakuwa 12.
12. 2 jumlisha 5
2 jumlisha 5 inakuwa 7.
7. Kwa hiyo mnalokufundisha ni?
Hapana.
Wewe mwenyewe tu hivi hivi.
Eh.
Martha ni mtoto ambaye hajabahatika kupelekwa shule kabisa, lakini ana uwezo mkubwa wa somo la hesabu.
Bila yeye kweli ndiye atupumzi.
Anaishi na mjomba wake katika kijiji cha Kakubi wilayani Mbogwe.
Mama yake ameolewa na anaishi sehemu nyingine na kuacha jukumu la malezi kwa mjomba wake, na ulemavu wa Martha ni wa kuzaliwa.
Hatua tulizojaribu kuzipitia, tulienda hospitali ya Geita tukajaribu, ikashindikana. Tulienda tu, tulipitia hatua mbalimbali mpaka na kwa waganga tu wa kienyeji, na penyewe tulijaribu kulingana na hali aliyokuwa nayo kwamba tujaribu labda tunaweza tukafanikisha, lakini ikashindikana.
Anasema kipindi cha nyuma hakukuwa na shule za watoto wa aina hii na hivyo hajawahi kumpeleka shule, na kwa sasa hana uwezo wa kumpeleka shule kila siku kwa kuwa anategemea kubebwa na hakuna msaada wa kumsaidia kwa kufanya hivyo kila siku.
Kwanza changamoto shule ya walemavu kama hawa kwa hapa katikati tulikosa, tukafanya tukajaribu kutafuta Runzewe pale. Runzewe pale kuna shule ya walemavu mabubu, na yenyewe ikawa haina huo uwezo, kabidi tukae tu nyumbani.
Kwa mujibu wa takwimu za serikali, mkoa wa Geita una jumla ya walemavu 1456 walio na umri chini ya miaka 18. Mariam Shikome, mkazi wa wilaya Chato, yeye amejitoa kuhakikisha mtoto wake mwenye ulemavu wa macho anapata elimu. Kuwa na mtoto mwenye ulemavu kumekuwa kukiathiri familia nyingi, kama ndoa kuvunjika na wanawake kuachiwa jukumu la kulea.
Manake anahitaji malezi ya karibu na maisha ni magumu, nahitaji uhangaike, utafute kula, utafute kuvaa, utafute kufanya nini. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambapo inakulazimu muda wote uwe naye ili kumwangalia asiumie, asijikwae, asijigonge sehemu yoyote ile ili akaumia zaidi.
Kwa mujibu wa sensa ya taifa ya walemavu ya mwaka 2008, Watanzania milioni 3.2, ambapo asilimia 7.8 kuanzia miaka 7 na kuendelea wana aina fulani ya ulemavu. Tanzania bara ilikuwa ni asilimia 13.3 na Tanzania visiwani ni asilimia 9.3. Na kwa mujibu wa sensa hiyo, walemavu wengi wapo vijijini kwa asilimia 8.3 kulinganisha na mijini asilimia 6.36.
Mradi wa kutokomeza.
Diwani wa kata Shiloleli Boniface Fulano anatoa ushuhuda kuwa na mtoto mwenye ulemavu. Anasema alichukua maamuzi ya kumpeleka shule na jamii ilimshangaa kwa nini anampeleka mtoto mwenye ulemavu shule, lakini hakujali na alifanikiwa kusoma hadi darasa la 3.
Sasa ile hali ilitushinda katika familia yetu, kwa sababu kwanza tupate sehemu ya kukaa, lakini pia awepo mtu kila siku wa kumpeleka na kumrudisha. Lakini tunavyoongea sasa hivi, huyo mtoto wangu ambaye ni mlemavu mpaka sasa ameoa, nimemuozesha na mke mpaka sasa, lakini anajua kuandika jina lake na anaweza ukimuomba hela au akitaka kukupa hela anakuandikia, unajua kabisa kwamba amekuandikia. Kama ni 10,000 anakuandikia, kama ni shilingi 1,000 anakuandikia, hata kama wewe anakuomba. Kwa hiyo hali hiyo ipo, na hawa watu kama wamejitokeza kubaini watu hao, na mimi kama mwakilishi, yani kupitia hii semina fupi hii, mimi nitakwenda kule niendelee kuhamasisha wananchi, kwa sababu naelewa pale ambapo walemavu hao wapo. Mimi yani kwa kweli nimejifunza kupitia kwa huyo mtoto wangu.
Mradi umetambulishwa rasmi kwa halmashauri zote 6 za mkoa wa Geita, huku kukiwa na ushuhuda wa video ya mtoto mwenye ulemavu iliyokuwa inaonyeshwa na kugusa hisia za watu. Walengwa wa mradi huu ni viongozi wa serikali kuu na serikali za mitaa, wazazi, walezi, mashirika ya watu wenye ulemavu, maafisa elimu ngazi ya taifa, mkoa, halmashauri, kata na vijiji, walimu, wakufunzi, wawezeshaji, wahadhiri, watafiti, maafisa elimu maalum katika ngazi zote, pamoja na asasi za kiraia, za kidini na wadau wote wa maendeleo kwa watu wenye ulemavu.
Mama Samia oye! Oye! Kanisa letu Katoliki hoye! Oye!
Changamoto za walemavu zinazowakabili baadhi yake ni suala la imani potofu, uwakilishi duni kwenye vyombo vya maamuzi, kukosa fursa ya elimu, umasikini, dhulma na manyanyaso ya kimwili.
Kama unavyofahamu, makabila yetu yanahitaji elimu sana kuhusu watoto wale wa mahitaji maalum. Kwa ukweli, nafikia hatua watoto wanawanyanyapaa watoto, inaonekana kama ni mkosi na mambo mengi.
Watoto hawa kwenye jamii zetu ilikuwa inafikiria kuonekana kama vile ni mkosi mtoto kuzaliwa mwenye ulemavu, lakini kwa sababu kwa hatua hii ya kupatikana kwa shirika hili, ni kweli tumeweza kujionea, na ndani ya semina tumemwona kijana ambaye sasa ni mlemavu, lakini ana uwezo mkubwa kuliko hata watu wenye waliokamilika katika viungo vyao.
Wanafichwa ndani, lakini kwa kupitia mradi huu naamini tutaenda kushirikiana na jamii kwa kuwapa elimu kwamba watoto hawa wana haki kama watoto wengine, wanaweza kusaidiwa na wakafikia yale malengo yao ambao wanahitaji kufikia.
Lipo tatizo na changamoto kubwa kukosekana kwa takwimu sahihi, sio tu za watu wazima wenye ulemavu, bali pia kwa watoto wenye ulemavu katika maeneo mbalimbali Tanzania.
Hapo awali nadhani takwimu zetu kimkoa zinasomeka hatuna walemavu. Kimsingi ni kwamba walemavu tunao, na setting ya taarifa zetu watu hawakujua kwamba tuzipeleke wapi, lakini kwa kupitia elimu ya leo tuliyopata, nadhani tutajaribu kusaidia pamoja na kuelimisha watu juu ya imani hizi ambazo ni potofu za kuwaficha hawa watoto.
Tukumbuke faida mradi huu wa kuondoa imani potofu kwa watoto wenye ulemavu mkoani Geita 2026. Faida mojawapo ni kuwa takwimu zaidi zitapatikana katika maeneo ambayo mradi unatekelezwa, na uwepo wa takwimu sahihi na za kutosha kuhusu watoto wenye ulemavu ni muhimu kuratibu maendeleo yao na kupanga kwa usahihi zaidi rasilimali mbalimbali zinazohitajika ili kutimiza lengo hilo. Baadhi ya wazazi na walezi bado hawaoni umuhimu wa watoto wenye ulemavu kwenda shule.
Wazazi wanawanyanyapaa wanafunzi wenye mahitaji maalum, ni kitu ambacho kipo. Ndio maana nimesema nimefanya sensa. Wazazi hawana mpango kabisa na wanafunzi wenye mahitaji maalum. Hata ukiwaambia mimi natafuta wanafunzi wenye mahitaji maalum, wanakuwa na kushangaa kweli kwamba unaenda kuwafanyia nini au utawabadilishaje. Kwa hiyo kama yeye anasema kwamba wanafunzi na watafuta wa nini, wanaweza kusaidia nini kusoma, hataweza kujua. Kwa hiyo kuwaleta shuleni haitawezekana.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao bado wamefichwa katika familia, hawafanikiwi kutoka katika, mimi ningeweza kukiita kifungo, wakaenda katika hali fulani labda ya shule na kuendelea kusaidiwa zaidi. Na kumbe sisi tunatamani twende huko chini, tusaidiane kuwaibua, tuwalete katika mikono iliyo salama zaidi.
Baadhi ya hawa watoto, kuna wale watoto wenye ulemavu wa ngozi. Wazazi wengi wanawaficha wale watoto, hawawatoi kwenda shule. Na tumefanya ufuatiliaji pembeni ya mji. Unapofika katika familia, unakuta mzazi hayuko tayari kumtoa yule mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tutawaainishia maeneo ambayo yana wale watoto ili ile jamii iweze kupata elimu ya kutoa wale watoto waweze kupata elimu ya shule za msingi.
Na hata ubainishaji wa watoto hawa unapofanyika, sio wote wanaohudhuria masomo.
Tulizofanya ubainishaji, tumebainisha watoto 568, lakini mpaka sasa ambao wamekwisha kuandikishwa ni watoto 107 ambao wameandikishwa darasa la kwanza na elimu ya awali. Kwa hiyo unakuta wananchi wengi au wazazi walio wengi bado wanauelewa duni kuhusiana na elimu kwa watu wenye mahitaji maalum.
Tulibainisha jumla ya watoto 117 wenye ulemavu mbalimbali. Baadhi yao wamefika, lakini waliofika ni 73, lakini wengine hawakuweza kufika kwa sababu wengine umri wa kwenda shule umeshazidi. Kwa hiyo tulishauri waandikwe pia katika zile shule za MEMKWA na ufuatiliaji unafanyika.
Ujenzi wa mabweni katika halmashauri za mkoa wa Geita kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu utasaidia kuwapunguzia wazazi mzigo ambao wamekuwa wakiwapeleka shule na kuwarudisha, na watakuwa na uhakika wa masomo na kupunguza utoro.
Wanatambua kwa maana ya watoto walioko shuleni wenye mahitaji maalum, na hivi karibuni tulipewa fedha za ujenzi wa hostel, bweni la watoto wenye mahitaji maalum ambalo litachukua watoto wilaya nzima. Lakini sasa bweni ni tunajenga bweni moja.
Na sisi tulivyofanya sensa zetu kwa haraka haraka kwa watoto waliopo shuleni wanafika 200 na kitu, kwa jinsia ya kike 100 na kitu na wa kiume 100 na kitu. Sasa tunaona bado pana changamoto kwa sababu bweni liko moja, jinsia itakayotumia ni moja. Kwa hiyo tumekubaliana tuanze na jinsia ya kike kwa sababu wao wana changamoto nyingi ukilinganisha na jinsia ya kiume, lakini bado tunatafuta fedha kwa ajili ya kujenga na bweni la watoto wa kiume.
Salome Cherehani, afisa elimu watu wazima na elimu maalum mkoa wa Geita, anabainisha kuwa kuna umuhimu wa elimu kwa watoto hawa, lakini pia wana haki ya kulindwa, kujiendeleza kielimu, kuajiriwa, kufanya maamuzi na kuishi kwa amani, na ndio maana serikali imeweka mipango mbalimbali juu yao katika sekta ya elimu.
Watoto wenye changamoto za ulemavu wana uwezo wa kuandikishwa shule na wakasoma na katika jamii wakahusika kuleta maendeleo, lakini pia wanaweza wakajitegemea, wakawa na biashara zao wenyewe, wakaweza kutunza familia zao wenyewe. Kwa hiyo jamii iwalete watoto waandikishwe waweze kupata elimu, kwa sababu elimu ndiyo chanzo cha maarifa kwa watoto hawa wenye ulemavu.
Ronald Masawe ni mratibu wa mradi, amesema mradi huu una lengo la kuondoa imani potofu, na ikiwa jamii itaondokana na imani hizo, basi watoto hao watafaidika na kuweza kuonyesha uwezo wao kwenye jamii.
Kuna uhamasishaji, lakini uhamasishaji ni kuifanya jamii ielewe kwamba kwa muda mrefu sana jamii hizi zimekuwa wanapokuwa wanapata watoto walemavu wamekuwa wanaonekana kama ni kaya ambazo zinanyanyapaliwa, kwamba hata wanaogopa hata kusema, wanaona kwamba kuwa na ulemavu ni mikosi, ni nuksi. Lakini pia mbali hayo, katika maeneo ya machimbo mengi sana watu wamekuwa wakiwakata mpaka viungo watoto walemavu, wakiona kwamba wanapoenda kuchimba labda inaweza kuwasaidia kupata mali zaidi. Sasa ni vitu ambavyo tunaona katika Tanzania, tunaona katika mazingira tunayoishi kwamba kweli watoto hawa wanahitaji msaada sana. Lakini vitu ambavyo vingine katika lengo mahususi ya pili ni kuona katika wale ambao hawajajiunga na shule, ambao wako nyumbani, pia wazazi kwa namna au nyingine wameona kwamba watoto hao hata akimpeleka shule anaona kwamba hana faida yoyote. Kwa hiyo tunajitahidi kuhamasisha angalau hao watoto waweze kuandikishwa shule.
Na katika ziara hii kuna mambo kadhaa wameyaona.
Katika mazingira ambayo tumeanza kutembelea katika mradi huu, maeneo ya Mbogwe, Bukombe, tumegundua pia watoto hawa wako kaya zao ziko mbali sana na maeneo. Kwa hiyo kiasi ambacho cha kwenda shule au kupata huduma ya afya kwa kweli inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kumbe msaada mkubwa unahitajika. Kwa hiyo hata wakati mwingine wanashindwa kwenda shule ni kwa sababu tu ya umbali wa maeneo waliokuwepo, lakini hata huduma za afya pia inashindikana kulingana pia na umbali wa kupata huduma hizo, kwa sababu pia msaada wao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo mimi nitoe wito, tuna rai katika jamii tujaribu kuliona hii hali ya kuwasaidia zaidi hawa watoto.
Mradi pia utaangalia upande wa michezo itakayoibua vipaji vya watoto wenye ulemavu, lakini pia vifaa muhimu vitatolewa kuwasaidia watoto wenye uhitaji.
Angalia mazingira waliokuwa nayo kwa kupitia mfadhili wetu na Geita Gold Mine na World Gold Council, kwamba ni vitu gani haswa baada ya kuwabaini hawa wanahitaji kupata msaada, ikiwa ni devices, ni vitu vile ambavyo vinaweza kuwasaidia kama kipofu, angalau kuwa na fimbo ya kutembelea, maandishi ya kusomea, lakini kuna wale wengine walemavu wa viungo, angalau kuwa na wheelchairs na vitu mbalimbali, ili walau waweze kutimiza ndoto zao. Katika kitu ambacho lakini pia kuna centers nyingi ambazo zipo zimetengenezwa na serikali. Sasa serikali haiwezi kufanya kila jambo, kwa hiyo na sisi kama wadau tumeona katika maeneo ambayo tumepita kweli kuna vituo vya watoto walemavu ambao havijakamilika, vinahitaji kuwa na vitu mbalimbali vya kuweza kuwasaidia watoto wao, kwa mfano kama vile vitanda, magodoro. Kwa hiyo basi kwa kupitia mradi tutaona, lakini pia tutajitahidi kuhamasisha na wadau wengine waweze kuona hili jambo kwamba ni la msingi kwetu kuweza kuwasaidia vijana hawa.
Mradi huu utaweza kufanyika vizuri ikiwa kila mdau anayehusika kutoa ushirikiano.
Katika halmashauri hii naamini kabisa utakwenda kuwa na impact kubwa, utakuwa na athari chanya sana kwa jamii, kwa sababu
Hawa watoto tunawahitaji huko mashuleni, na hawa watoto licha ya changamoto wanazokabiliana nazo, hawa ni viongozi wa baadaye, hawa wanakuja kuwa wanafamilia bora, lakini ndio wanaotusaidia pia kuondoa na kukabiliana na changamoto za kimaendeleo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote ambao wanakwenda kushiriki kwenye huu mradi, kwanza watoe ushirikiano wa kutosha kuanzia ngazi za jamii, lakini familia ambazo zina watoto hao wenye ulemavu zitoe ushirikiano, vituo mbalimbali ambavyo vimeanzishwa huko vitoe ushirikiano, na hata pale ambapo wenzetu watataka kuwashirikisha kwa namna moja ama nyingine, basi wawe tayari, wafungue mioyo yao, wawe tayari kushirikiana nao ili malengo ya mradi huu yaweze kukamilika na sisi kama jamii ya Wanageita tuweze kuona manufaa ya mradi huu.
Mradi huu katika mwaka wa kwanza wa utekelezaji wake utatumia bajeti ya zaidi ya shilingi milioni 230 kwa kazi zote za mradi ikiwemo mishahara na posho. Nia ni kuwafikia watoto wenye ulemavu kwa wingi iwezekanavyo katika eneo la mradi. Na baadhi ya wakuu wa wilaya wanazungumza juu ya umuhimu wa mradi huu na matarajio yao.
Kwamba watoto hawa sasa wakishakaa mle ndani basi wapatiwe na huduma vile vile ya chakula, na kwa maana ya malazi vile vile wanapata huduma hizo za magodoro na kadhalika. Hizi ndio kazi ambazo serikali imeendelea kusema. Na hawa tunawapata namna gani? Kwa kuendelea kuwatambua, kuwahamasisha kupitia wataalamu wetu wa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii na watendaji wetu wa kata na vijiji, wabaini na kuwahamasisha wazazi wao wawalete kwenye maeneo ya shule.
Tusaidia sasa tukawa identify watoto wetu wenye ulemavu, tuwasaidie kuwapa hizi visaidizi, kwa maana kama mtu hawezi kutembea apewe kiti mwendo na kadhalika na kadhalika.
Kwa hiyo hii ya kwenu basi kwangu inakuwa ni jepesi, kwa sababu nitapata wepesi wa kujua hawa watu wako sehemu gani na tunawapataje. Na hii kwa sababu hata siku ya Mwenge wanatakiwa hawa watu tuwaonyeshe kama wilaya tunawasaidiaje, fursa zilizoko ndani ya wilaya zikoje. Sambamba na hiyo kuwapa elimu, kuwafanya waweze kuelewa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye nchi.
Askofu Jimbo la Geita Flavian Kasala amesema kanisa limekuwa likijihusisha moja kwa moja na miradi ya aina hii kwa ajili ya kuleta matokeo chanya kwa walengwa na kuiamsha jamii kuhusika na mahangaiko ya wenzao, na kuwasihi watendaji wote katika mradi huu kuhakikisha wanaliwakilisha vyema kanisa kuifanya kazi hii kwa moyo, kwa kujitoa, kujituma, na akisisitiza kuwa kwetu sisi mnaitenda kazi ya Yesu Kristo na kuleta ukombozi kwa wanadamu kupitia kwa watoto hawa.
Ndio maana jimbo letu la Geita linaopokea mradi huu kwa imani kubwa kwamba kwa dhati tutaweza kuwasaidia watoto hao, na mradi huu kwetu tunaahidi kuendelea kuutimiza kama moja ya malengo vile vile ya kazi yetu ya imani, kwamba mradi huu utuwezeshe kuwagusa, kumkomboa mwanadamu kimwili na kiroho, jambo ambalo ndio dira ya jimbo letu la Geita, kwamba tunafanya kazi ya uinjilishaji kwa lengo la ukombozi wa mwanadamu.
Matokeo yanayotarajiwa baada ya utekelezaji wa mradi ni kubadilika kwa jamii kuhusu watoto wenye ulemavu na kuondoa imani potofu. Lakini pia hivi karibuni tumeshuhudia ndani ya mkoa wa Geita kwa mwaka huu 2024 kuvamiwa na kujeruhiwa kwa mtoto Kazungu Julius mwenye umri wa miaka 9, mkazi wa Katoro, ambaye alinusurika kifo. Lakini pia kule mkoani Kagera mtoto Asimu Novat mwenye miaka 2 aliuawa, lakini serikali haikuwa kimya na kutoa neno, kama anavyobainisha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa.
Mikakati ya ulinzi kwa wenye ualbino. Serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha watu wenye ualbino wanalindwa kama ifuatavyo. Ya kwanza, serikali inaandaa mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya watu wenye ualbino kwa kushirikiana na chama cha watu wenye ualbino TAS na wadau wengine wote. Kutoa elimu ya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino kupitia maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii na maafisa elimu maalum kwa mikoa yote hapa nchini.
Kwa pamoja tunaweza kuwapa furaha watoto wenye ulemavu, kuhakikisha wanaishi kwa amani, upendo na furaha, na pia kuwashirikisha watoto wenye ulemavu katika masuala muhimu ya maendeleo, pamoja na jamii kuelewa thamani ya haki za watoto wenye ulemavu na umuhimu wa kuratibu maendeleo yao bila ubaguzi wowote.